Iona jamaa anapigwa, sijui ni mti gani anapigwa kwa mapua, damu inaruka tu hivi.
Sijui kama
Na mwingine anamfunga miguu. Sio ni unyama? Na haki ya Mungu naenda mpaka wanamtoa rongi.
hujaona
Wanamtoa rongi na wanaongea Kiswahili. Wanaonyesha picha gani? Hata si hata heri hawangerekodi, wanaonyesha picha gani? Ati wamemaliza kuua Wakenya sasa wameingia kuua Waarabu. What kind of that?
kabisa.
Na mimi ninaenda Kenya next month. Naenda nitatafuta social media zinigoje airport. Nitawaambia, nitaonyesha hizo video zenye hatuwezi kuziweka kwa social media. I have it. Kwa sababu hakuna haja tushindage hapa kusema ati oh, tunateswa. Ni kina nani wanateswa? Kana nao wauaji ndio wanatesa watu wale wengine. Ulisikia?
Hi guys, welcome to our channel. I'm the Ivano TV and I have an amazing guest today. Karibu sana kipenzi.
Yes, asante sana Ivano. Unajua tumetafutana by the way usiku yote kwa sababu ya yale mambo yanaendelea huku Saudi, kwa wale watu ambao wanatuchukia juu ya kuambia Wakenya ukweli, kwa sababu no, hii Gulf tuko Wakenya wengi sana, lakini kuna wenye ambao wanajifanya walifika. Sasa inafika ni kuua watu, kupiga watu, na kuna video ambayo inazunguka kila mahali, maybe watu hawajaiona, na ni video ambayo hatuwezi tukaiweka hapa kwa social media, itafanya tufungue channels, but we have to inform people kwamba Kenyans ladies, kuna tabia itabidi wawache, kwa sababu kuna Mwarabu fulani wamempiga, sijui kama wamemuua ama hawajamuua, lakini video kama hiyo unapoiona ikienea huwa wanaiwachilia ndio watu wasitafute ule mtu, lakini most of the time huwa anaua mtu wakati wameweka video kama hiyo. Kwa hivyo nimekutafuta Ivano sana kwa sababu ya hilo jambo tuweze kuliongelelea na tuweze kuhimiza Wakenya kwamba Wakenya wetu wamekuwa wauaji hapa Gulf, na kitendo kama kile walifanya, mtoto ya wenyewe mwanaume analia kama mtoto akisema help help, akiwa anagongwa mapua, kichwa, miguu, amefungwa miguu. Nikahurumia huyo mtu sana na nikajiuliza, wakati tunapata wasichana wetu wakiwa wamekufa kifo ambayo haijulikani, na unarudi unasikika ati hajulikani kwenye ako. Nikataka kujulisha Wakenya wakae wakijua, most of wenye wako kwa contract wakae wakijua wenye wako huko nje sio mama zao, wakae wakijua mtu ambaye anaamua kuwa kemboi huyo ni gaidi fulani tangu mwanzo. Ni vile ukiona mtu ambaye anashindwa kuvumilia mahali atoke, alafu akwambie kuja, jua wewe ndio utakuwa victim kesho utakaposhindwa kulipa nyumba yake, utakapopata pesa mingi atakunyang'anya, unanielewa, na atakufanyia chochote. Kwa hivyo mimi that's why nimesema tukuje tuongee, kwa sababu tuna watu wengi ambao tumepata video zao wanapigwa. Juzi kuna kasichana kadogo sana kalipigwa sana, na ilikuwa inasemekana Joyce ilikuwa kamkamba, kalikuwa kananyang'anywa pesa zake.
Joy. Yeah.
Do you know that?
Yeah.
Na alikuwa anapigwa karibu auliwe. Sasa ukirudi upate video kama hii yenye tena mwanaume anapigwa, Kenya anapigwa hakuna. Unasikia wanasema tu mrekodi video na usichukue hiyo video. After vile walikata hiyo video, nini kili happen hatujui. Si ni kweli? Na uwezi ukanipiga hivyo yote, mnitoe damu, mnifunge miguu, alafu mniwache juu nitaenda kuwaripoti nimuitanie.
Eh,
Si ni kweli? So which means huyo mwanaume tutakuja kusikia aliuawa. Na hivyo ndivyo kesi nyingi zimekuwa, na ni Wakenya wanaongea kwanza Kiswahili matakataka ya watu kabisa, watu ambao sio watu. Na tunapokuja kuambia watu hapa wanaanza kusema ati Ivano TV, oh sijui KEND Maina, au sijui wanachukia wasichana, sijui hatuchukii wasichana, watu ambao wana akili, watu wako kwa contract tunawaheshimu, we salute them, but we cannot tolerate tabia za wauaji.
Hatuwezi tukatolerate kwa sababu nyinyi ambao mnatupiga mkisema kwamba ati tunaingilia wasichana wa Gulf, the same nyinyi mtakuwa victim, mkuja mwanza kututafuta sisi tuwatafutie justice. Si ni kweli?
Kabisa.
So tutakuwa tuna
Alafu Maina, alafu ujue ni wajinga hao wasichana, na ukifuatilia utapata ni wale madalala wenye hawataki kufanya kazi, na hata ukifuatilia utapata walikuwa
Sikiza, sikiza. Hakuna kusemaga madalala. There is something I want you to understand. Mimi nimekuwa hii Gulf for long na nishawahi atakombolea watu wengine nyumba, kuwasaidia watu ambao wameteswa, lakini nikuja kupata hakuna ati udalala ama ukemboi, they are all the same. Ni vile tu wewe unakuwa na uwezo ya kupea watu wengine nyumba, you understand? Behavior ni moja. Unapopata dalala anakuwa mmoja, hawa wengine wote wanasaidia huyu mtu kuua mtu ama kupiga, unafikia wanakuwa madalala. Ni makemboi. That's why nimekuambia hakuna cha ukiboi mzuri. Watu wakae wakijua kutoka nje hatuwaoni risk. Na hii ni kampeni ambayo tutaifanya, manake lazima hii vifo za kila wakati ziishe, lazima, na sisi ndio tutazifanya ziishe, kwa sababu mtu akiuliwa tutakuwa tunasema ameuliwa. Mtu anapotoa mimba huko tutakuwa tunasema alikuwa anatoa mimba huko. Hatutaficha. Watuchukie, watupende, Mungu ndio anatujua na atatubariki. Lakini hatutafanya vile hao wanataka tuwa entertain. Hapana, hiyo hatutaficha. Kwa sababu kama Joyce alikanyangwa mpaka tumbo.
Okay, Maina. Alafu unajua saa hii hakuna, kuna shortage ya visa hapa Saudi, so hata hatuwezi jua ni kwa nini kuna shortage ya visa.
So
Alafu unakumbuka kuna nini, hiyo video iko kwa mitandao kila mahali, mpaka kila mtu ameshtuka hiyo video. Yani sijui kama umewatch hiyo video vizuri Maina. So hata huyo mwanaume sijui kama
Guy, si nimeiona jamaa anapigwa, sijui ni mti gani anapigwa kwa mapua, damu inaruka tu hivi. Na mwingine anamfunga miguu. Sio ni unyama? Na haki ya Mungu naenda
hujaona mpaka
mpaka wanamtoa rongi. Wanamtoa rongi na wanaongea Kiswahili. Wanaonyesha picha gani? Hata si hata heri awange rekodi, wanaonyesha picha gani? Ati wamemaliza kuua Wakenya sasa wameingia kuua Waarabu. What kind of that?
kabisa.
Na mimi ninaenda Kenya next month. Naenda nitatafuta social media zinigoje airport. Nitawaambia, nitaonyesha hizo video zenye hatuwezi kuziweka kwa social media. I have it. Kwa sababu hakuna haja tushindage hapa kusema ati oh, tunateswa. Ni kina nani wanateswa? Kana nao wauaji ndio wanatesa watu wale wengine. Ulisikia lini Mwarabu ambaye ametesa mtu kwa saa hii? Kana tunakusikia Mwarabu hajakulipa mwezi mmoja, miezi mbili. Lakini mtu kupigwa, mtu kuuliwa, hawa makeboy wamekuwa Waarabu. Eh? Ni vile watu wanataka kufunika madhambi huku. Hapa kahaba ule mkubwa ni Kemboi, muuaji ule mkubwa ni Kemboi. Kila kitu ile yote mbaya ni Kemboi, mpaka wezi ni makemboi. Eh? Kama nani, kama huyu msichana Mkamba alikuwa ananyang'anywa elfu sijui mia ngapi? Si hata ni bahati tu. Kulikuwa na mmoja Mkamba alikuwa anakaa kama anataka kumtetea, so hawangemuua. Lakini kama hakungekuwa na mtu alikuwa hapo ambaye anaongea lugha naye wanasikizana, haki ya Mungu angekufa hiyo siku. Yeah? So lazima tuseme enough is enough.
Maina, Maina, si ndio nakwambia hata mwenye alikuwa na record video hata yeye ndio mbaya zaidi kuliko hata wenye walikuwa wanamchapa.
Yeah? Yes. Si hapana, si wote, nimekuambia wote wanakuwa kitu moja.
Juu alikuwa
Usiwahi sikia ati kuna keboi mzuri, sijui wote ni takataka ya watu. Hakuna, never. Sijui mnawapembelezaga nini. Ninakuambia nimekaa nao nyumba moja. Hawa ni takataka ya watu. Ni watu walishida mamama zao na mabwana zao. Eh? They don't care. Walevi namba moja, wavuta chicha namba moja. Eh? Wewe unafikiria kuna kemboi anakaa wiki moja bila kazi, akose kuuza nyanya? Hakuna. Na watoto wanataka kukula nini? Wanauza nyanya kuuza. Hii tu ni kazi wanasema wanafanya kwa nyumba nyumba hivi, ni vile wanajificha tu.
Wanakaa tu hivyo, lakini wanajua kwenye wanaendaga. Wakigoja mahali Wacha tu mmoja tu wapata tu mmoja tu sijui amefanya nini. Ndio utajua hakuna mkemboi mzuri. Wanavamia wote, ni kama umbwa mwitu. Kuvamia mtu mmoja hivi hata hawana huruma. Urudi uniambie ni watu na wako nchi ya wenyewe. Are they people? That's why nimesema we have to talk until we stop. Serikali yetu ikae ikijua wauaji wenye tuko nao ni wa Kenya. Hatuna watu wengine wanaua wa Kenya wetu. Na hao ndio bado wanafanya biashara hata kama ni za figo, hao ndio wanazifanyaga. Wanaua, wanajua kwenye wanapeleka. Not about Waarabu. Eh? Ivano, mimi huwa nafanya
Maina, nikwambie kitu. Unajua sasa, ukiangalia huyo jamaa hata situation yenye ako, kama hajapelekwa hospitali huyo atakufa tu immediately.
Atakufa tu.
Alafu ujue asipokufa watashikwa juu ya fingerprints.
Si ndio?
Unaona fingerprints? Watashikwa wote. Akienda kushtaki wanashikwa. Hakuna mtu ako na uwezo wa kumwaga mtu damu hata kama ni nani. Hapa Saudi kuna kuanga kubaya sana.
That's why ninakuambia hii video walikuwa na rekodi ni baada, utasikia watamuua. Msikie, utasikia tu watamuua. Kwa sababu gani? Huwa wanarekodi video ya huyu mtu ashinda akitafutwa, wanaituma social media then wanamalizia. Hiyo ni ukweli. Wewe si uliona akifungwa miguu? Alikuwa anafungwa miguu juu ya nini?
Ni unyama sana, wamemfanyia unyama sana.
Sasa what about msichana mwenye ako kwa contract, mwenye anafikiria ati nitakemboi, anaenda kwa nyumba za kina nani? Anaenda kukutana na kina nani kwa hizo nyumba? Ni wasichana wenye
Hiyo video imefanya vizuri juu saa hii iko viral kwa social media.
sasa.
So hata mwenye alikuwa anataka kukemboi akiona hiyo video pia yeye ataogopa.
Yes. So wale wasichana wa contract wajaribu kujiheshimu, wajaribu kuvumilia mahali wako. Kukiwa na shida wakuje watuambie, tujaribu kuraise issue kwa social media wasaidike, lakini wasiende kukemboi, kwa sababu tunataka kuwahimiza wenye wako nje. Hakuna mama yako huko, hakuna malaika huko, wote ni magaidi. Na wewe ukiwajoin either ukuwe magaidi kama hawa ama uwe victim wa kifo next time. Hebu tumalizie hapo Ivano.
Maina,
Pressure yangu inapandaga nikiona wasichana wanaua watu huku.
aya, so guys, acheni tumalizie hapa na tafadhali msisahau kusubscribe kwa Kendi Maina. Nitaacha nini link yake kwa community tab na kwa comment section guys. Acheni tumalizie hapo kwa sababu hiyo video imeuma watu wengi, sio hata sisi pekee.
Imeuma.
Imetuharibia Wakenya wote, CV yetu imeharibika kabisa.
Imeuma.
Juu hata video yenyewe
Mpaka kazi, hata kazi visa Saudi, sasa hakuna visa ya kwenda Saudi. Eh?
ni kweli.
Hata Qatar ni shida watu kukuja kwa sababu Wakenya wamechafua everywhere.
So Maina, tumalizie hapo.
Anyway, asante sana.